Jina la Yesu Kristo.
Meza ya Ukombozi na Hekima, Jumanne hii kuanzia saa 3 ni ibada ya kipekee inayoongozwa na Bishop Mk Muchika.
Karibu kwa ibada ya leo ya Meza ya Ukombozi na Hekima.
Kutakuwa na kutubu na kujitakasa,
Tutakuwa na kipindi cha kutubu.
kuabudu na kusifu,
Akiniita taitika, nitafanya kazi ya Bwana. Fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
maombi ya kufungua ibada,
Tumekusanyika kutoka mbalimbali ili tuone mkono wako Jehova. Mtumishi wako yuko hapa. Sema na moyo wangu Jehova. Sema nami, nami nitasikia. Kila mmoja ameingia hapa Yesu akijua atakuona wewe. Onekana kwa maisha yao, onekana kwa ukuu, onekana kwa nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
mafundisho.
For performance ambayo when it comes upon your life you don't need help from any other person, only God gives you. Na inaanza kufungua tu milango, unafungua tu milango.
Kipindi cha Meza ya Ukombozi na Hekima.
Mary ameingia.
Nimeingia daddy.
Usije ukaamini kila mtu. Machungu ambayo unayapitia na vita ambavyo unavipitia vinasababishwa na watu uliowapenda na kuwaamini, wakakukeuka na wakakuletea hayo machungu.
Hiyo ni kweli daddy.
Lakini Mungu aishivyo juu mbinguni, ikiwa katika kiti hiki cha meza ya ukombozi, meza inaandaliwa.
Amen. Amen.
Wale watu wanasema ya kwamba umeisha, mwanzo mpya umeanza.
Amen. Amen.
Wanabaki kuzungumzia historia, lakini sitaki nizungumze mambo mengi, sitaki nikuulize mambo mengi, lakini ukitoka hapa wewe jua ya kwamba mwanzo mpya umeanza katika maisha yako.
Amen. Amen.
Pesa unaenda kushika hujawahi shika katika maisha yako.
Amen.
Furaha unaenda kuwa nayo haujawahi kuwa nayo katika maisha yako.
Amen.
Afya yako ya pale nyuma inarejea katika mwili wako.
Amen.
Madhaifu yote nimeyaondoa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kipindi cha maswali, utauliza swali linalokutatiza na utaweza kujibiwa.
Huu ni mwaka ambao tunaamini ya kwamba ni wa kuhamisha mali. Kuna wakati kama umenunua shamba, ukihamisha title deed, huwezi kuhamishiwa tena wazazi wako tu kwamba sasa wameandika kwa jina lako. Unakuta ya kwamba kuna gharama utagharimika, ndio hiyo title deed iandikishwe kwa jina lako.
Okay.
Hata ukinunua shamba kwa mtu lazima kuna gharama utagharimia. Je, kuhamisha mali huku, je, na mimi nitafanya nini ndio title hii iandikishwe kwangu direct kwamba mali imehamishwa?
Is there anything anafaa kufanya kama Enoch? Kwa sababu ameamini ya kwamba huu mwaka utajiri nafaa ikuje. Kuna mistake mbili. Inaweza kuja na ukose kufanya kitu na ubaki kuwa ukiwa maskini hivyo. Number 2, unaweza kosa kuelewa cha kufanya ndio ikuje. Unaweza kosa kuelewa ufunguo ya kufanya ndio ikuje. Number 1, license ya kutambulisha matajiri ni kutoa. Ndio utajiri huo ukae. License ya kwanza lazima uwe mtu ambaye unajua kuservice madhabahu. Kuservice madhabahu ni kwamba saa zingine usikuwe unangojea wakati wa sadaka. Vile unakaanga tu unasema, wacha nisukumie madhe hii 2000. Kaa tu kuja kwa kanisa, sema kama kuna kitu yote inahitajika saa hii, tumieni hii pesa.
Kipindi cha kung'oa, kubomoa na kuharibu madhabahu ya giza.
Jina la Yesu.
Nguvu za giza zinazowazuia, kazi ya shetani inayowazuia, na mipango yao, na vita vyao, na wachawi wao, na waganga wao, na misukumo yao, yote tunang'oa, yote tunang'oa, ng'oa, yote tunang'oa, yote tunang'oa.
Kwa jina la Yesu. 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 Ng'oa. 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 Ng'oa.
Na ibada umaliziwa kwa magoti ya mwisho.
Nitakwambia mambo ambayo pengine hujawahi yasikia. Maadui wanatazama ikiandaliwa, Maadui wanatazama nikitengenezewa kazi. Pokea hiyo muujiza kwa jina la Yesu Kristo.
Karibu sana.